Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni kitu gani cha kwanza unatazama kwa mwanaume au mwanamke kabla ya kuanza naye mahusiano?
Na sijui kama hizo watatazama.
Kama anatazama shuka ama nywele kwanza,
Kwanza lazima umchunguze mtu, huwezi kumvamia tu, mchunguzane hata miaka 2 zamani, miaka 3, sio leo kesho mnakubaliana tu. Mnachunguzana kwanza.
Wengine tunatazama reception. Reception ni muhimu kwamba asije
Reception ndo nini?
mapokezi.
kwamba yani pia yani muonekano wake
Kwa mtazamo wake sio wewe. Reception ni nini? Aha.
Unaona?
unaonekanaje, kwa sababu sije ukamweka ndani afu wageni wanafika wanaanza kuuliza mwenye nyumba yuko wapi, wakati yeye ndo muhusika. Kwa hapo tunaangalia reception kwanza.
Unaona
Baada ya hapo kwamba reception yake iko vizuri, sasa unaanza kuangalia, je, anaweza akawa mama wa watoto wangu? Hapo unarudi kwenye tabia sasa. Ukishajiridhisha kwenye tabia sasa unampa go ahead. Lakini mwanamke hata kama atakuona uko vizuri, pei ipo, lakini hawezi kukupa lile jibu la moja kwa moja kwamba ndio, na yeye anaanza sasa kuangalia vile vitu ambavyo anaona yeye kwake vina umuhimu vipo.
Tukisema swala la mahusiano, yani sio mwanamke wala mwanaume. Mwanamke sasa hivi ndio anaopotosha jamii sasa hivi kuhusu swala la wanawake.
mbona huyu hapa anacheka, mbona anacheka hapa?
Hebu tuambie rafiki yangu, maana amekusema huyu,
Mimi nacheka.
Unakuta
katusema huyu na mama.
Huyu anayesema unamkuta sehemu za kutatanisha, tabia yao sasa unavyokuta. Mtu kamfuata, mimi nakupenda, mimi hivi, mimi hivi. Umeona eh? Sasa ukimuuliza umependea kitu gani kwangu? Ah, jinsi ulivyo. Sijui kitu gani, kama mtu hujui unasema basi sikanipenda, kumbe kakupenda jinsi ulivyo, umeoga, umevaa, umependeza, haya. Haja kuchunguza labda wewe au wa kiume ndo marafiki zako au vipi. Kesho na kesho kutwa amenikuta na Masai napiga story, ah, yule hafai. Kumbe hawa ndio wanaume zake vipi? Yaani mambo ya kuchunguzana hajachunguza, hajui familia yako, hajui kwenu mpo vipi. Muda mwingine anakuwa nao anamwambia, sisi kwetu umenipenda, uje kwetu utoe barua. Hapo sasa mnaanza kugombana. Yaani mpaka kesho asubuhi.
Mi nafikiri kitu ambacho kinasumbua au kinatusumbua sisi, kwanza kabisa maeneo ambayo umekutana naye yule mwanamke ni wapi.
eti mpaka kesho asubuhi.
Yaani kuna kitu kimoja kidogo sana ambacho cha kujiuliza. Of course, kwa mfano wewe ni mtu wa dini. Unajua kitu cha kwanza mwanamke, agenda ya kwanza kabisa, kwanza mwanamke, kwanza wewe kama ni Muislamu, kwamba utangulize na dini gani. Unajua kwanza imani. So nikisema imani sio Waislamu peke yao wajua. Hata dini zote zinaamrisha imani. Hata Wakristo pia Waislamu wote wanaamrisha imani, amani kutoka moyoni mwako. Mwanamke yoyote akiwa na dini, awe Mkristo kama ameshiba Biblia katika moyo wake, hata kama kukusaliti kwake itokee shughuli.
Enzi za mama hapa na sisi ni tofauti. Sasa hivi unaweza kukuta dada kama dada yangu hapo alipo ana mtu na umri wake bado ni chini ya miaka 18, lakini sasa hivi anaweza kukuta ana boyfriend ambaye anamhudumia.
Anakwambia ana mtoto
Ana mtoto
Ah, nasema na mtoto naye mwenzangu ana mtoto kabisa
Unaona? Ehe.
na ana miaka ngapi?
15.
15, ana mtoto
15 tu, ana mtoto mkubwa, anaenda Bagamoyo binchi makempu, anambeba na mtoto wake, mtoto mdogo bado ananyonya, na anakwambia bado anaendelea kudanga.
na yuko na mtu wa maana
bado anaendelea kudanga.
Sio mtu, watu.
watu. Kwa hiyo yeye angalii kitu, anaangalia maisha.
Maisha, maisha jamani. Kaka hapa, kaka hapa.
Labda
Kwenye swala la mapenzi siangalii sura, naangalia tabia ya mtu. Kwanza mi mwanamke muuni muuni mi simuwezi.
una
Kabla ya tabia, lakini ukimuona tu wakati
Ah.
basi
unaanza mahusiano, utaijua tabia yake.
Unajua mi na idea moja kwamba mtu kumjua kwamba huyu ni yani tabia yake sio nzuri, naweza nikamjua.
utamjuaje?
Yaani kwa kumtazama tu najua kabisa huyu sio.
Ukinitazama mimi unaniona mimi na tabia gani? Bila kuogopa kama nitakushusha kwenye basi.
Basi tamchane mchane live.
Sema.
Sikia. Sikiliza sasa, unajua kuna kitu kimoja. Yaani sio kwamba kwa kuangalia kwa mara moja hapo, si ndio? Naweza nikakaa nawe labda kwa muda wa siku 3 4 nikakujua kwamba wewe una tabia hii. Sio kwamba kwa mara moja. Mimi sio nabii bwana. Kwa kuangalia mara moja nikakujua upo hivi. Yaani labda kwa siku 3 4 na nakujua kwamba una tabia gani.
Kasema kweli, mtu huwezi kumjua kwa mara moja, inabidi mtu kama unahusiana naye, inabidi mtu unakaa naye, unapiga naye kama kwenye simu, unapigiana simu, unakutana naye sehemu, afu unajua familia yake. Je, hata kama nikienda, je, familia yake itakuwaje?
Koje?
Lakini mtu unaweza kuoa haujui familia kule alikotokaje.
Wewe una
Wewe umeoa? Wewe umeoa?
Mimi mwenyewe nimeoa mwaka jana, na
Ehe, kitu gani ambacho ulivyomuona mke wako ukasema da, hiki chombo lazima nikipate?
kwa kweli mimi mke wangu niliyemuoa alikuwa anauza matunda sehemu, lakini katika sura niliyokaiona kwanza ni ushungi, yaani nywele zake sijaziona mpaka nimemuoa.
Ukatamani kuziona zile nywele.
Kaambia bwana, mimi shida yangu, mimi sitaki mahusiano ya mapenzi, mimi shida yangu nataka nioe. Kama nataka mimi waone wazazi wangu. Nikajituma mimi nikaenda Tanga.
Kwenda Tanga nikaona wazazi wakanipokea, kaandika barua, akaenda shingo wangu, katoa hela barua 40,000. Matokeo yake nikaandaa harusi, kilipokuja majibu 500,000. Yaani kwa jinsi nilipoona familia na wazazi wake nikasema hapa patanifaa. Matokeo yake kaandaa harusi Dar es Salaam, kaenda zangu Tanga tukaoa, jioni tukarudi. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu nipata mtoto wa kiume na tunaishi vizuri na anaheshimu kwa ile hali niliyokuwa nayo.
Sasa kama jinsi ilivyo ratiba yetu, lazima tukufunje mbavu kidogo, twende tukacheke.
Yeah.
Mwanamke kwanza akitazama imiringiti
Kwani unavyosema mwanamke wa kung'eleng'eta, wewe unataka mwanamke wa design gani?
sio ngerengeneta mirenyeta ekwe hivi kata kitazama hivi ekwe kwanza nyembamba hivi mrefu mpaka nikipita naye watu wanafinyana hivi, anasema ona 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 kama anapita
Mbona tunafinyana tena?
Sikiliza wewe niwaambie. Wewe na huyu niangalie akili zenu naona ziko sawa, na ndio maana nywele zako kama tambi. Mwanamke bwana mzuri, sawa tabia.
anipoteza wakati bure. Wewe hapo anasema mwanamke tabia, wewe anasema nguo. Panda kule. Wewe chukua kwako, alafu na mimi nipite na kwangu hivi ambaye napita hivi na merenyeta.
Mwanamke ni nguo.
Tuone watu watafinyana hivi, atafinyana hivi hapo, wanaweza ya nani?
Mbona tunafinyana hivyo mbona?
Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nakuona wewe mtu nzima, kumbe wewe ni mtu mmoja ambaye umpoteza dira.
Unasema kila mtu anachukua kwake alafu tuone. Na mwache kelele hapo.
Ulikuwa wapi?
Nimechelewa kule hapa nipita mke wangu pala we.
Umechelewa. Mimi nakaa muda wote toka chakula toka saa 7 nimekibandika jikoni kimeiva. Una akili hujui kujiongeza. Ndio nishakwambia hivyo.
Haya.
Yaani unajua nimekuchoka.
Yo. Huyo. Ngoja.
Toka.
Ngoja. Jamani. Mwanamke napiga kama bondia. Kama
Nikuone tena siku nyingine unakuja kwangu nitakuua. Mimi mwenyewe nakwambiaje? Mimi ndo chotara Mnyamwezi nimechanganyikana na Mkuria. Sio zangu kukata panga wewe.
Aya basi, katisha kucheka, mada inaendelea.
Kwa mtu ambaye ataangalia uzuri peke yake, akajiridhisha na uzuri tu, asiende hatua nyingine mbele, na hapo ndo kama ilivyo sasa kwamba ndoa wiki moja mbili imefanya nini, imekufa. Lakini ukitazama uzuri wa mwanamke ukavuka hatua nyingine, nitazame tabia yake, ukaona tabia yake haijakuridhisha, sura yake haina nafasi sana kwenye ndoa, unaweza ukamweka pembeni, ukatazama mtu mwingine ambaye unaona kabisa kwamba huyu ni mzuri na tabia yake ana makosa sawa, lakini makosa yake yanarekebishika. Kuna makosa mengine yanarekebishika kwamba bwana, sasa hivi hebu acha kwenda baa, hebu sasa hivi hebu acha kunywa pombe, sasa hivi hebu acha biashara yako ya uliokuwa unaifanya, hebu fanya kitu hiki. Kuna vitu ambavyo vinarekebishika na mtu anafanya nini, anakwenda.
Mi napenda pombe. Mi mtu nimuongope kabisa, nimfuate mtu mswali suni muda wote, naambia mi nakupenda ya kweli haya. Hapo ni uongo. Yaani cha pombe siku zote atapendana na anaenda na mwenzio.
Cha pombe.
Yaani wewe mtu muda wote upo kanisani, hapo anatokea mtu yani muda wote yeye kijiweni, sigara na yeye, pombe na yeye, eti nakupenda na unadanganyika na mimi mwenyewe nakupenda.
Extend, extend, extend.
Hata siku moja.
Umeongea kitu cha hekima sana.
Yaani uwe cha pombe, uwe mlevi, unaendana naye wewe ni yule ambaye anafanana na
Ameongea sana kwa kweli.
Ni kweli.
wewe.
Kwa hiyo kila mtu ana uzuri wake.
Huyo ndio mzuri kwako.
Tuache.
Sio wewe hapo unifuate mimi afu niambie mimi sivai.
Hauvai shuka.
Sivai.
Masai.
Tunateremsha abiria kama kawaida, alafu mada inaendelea. Baada ya kuteremsha abiria, tumerudi, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa nini kifanyike?
Kwangu mimi kitu ninachoomba sisi vijana tujizatiti kuhusu kuoa, lakini ukiwa na tamaa huwezi kudumu na mwenzio.
Mimi kwa mtazamo wangu, yani siku zote hata nyumba wanavyojenga pale chini kwenye msingi ni mtu na unaunda wewe nyumba juu itakuwa vipi, lakini ukishatengeneza msingi yenyewe inajiongoza, yani unajua hapa napachika tofali hili hapa hivi.
Kwanza kuchunguzana, pili uvumilivu.
Kwa hiyo ili ndoa zidumu, cha msingi ni kitu kimoja tu. Angalia, je, hii type ambayo mimi naichukua inalingana na mimi? Huyu mtu mimi ananifaa? Pili, tuwe wavumilivu. Ukiwa na wivu wa kijinga huwezi kudumu na mwanamke hata siku moja. Kwa sababu anaweza akaenda hata kuchota maji lakini wewe ukawa huna imani naye.
Cha pili, pindi unapochagua mtu kwamba sasa hivi mimi naingia kwenye ndoa, au sio? Uwe muhalisia, uvae uhalisia wako binafsi. Mtu mwingine sana anaingia kwenye ndoa, kashaenda kumfuata kama namfuata udada, naenda kukodi gari, unaona, navaa suti ambazo sijai kuzivaa ili mradi niingie type jinsi ya udada.
Ilivyo, yani na act vile sivyo nilivyo.
Naona watu wanasema, wengine wanasema kwamba kuna mtu anaweza naipenda sana ile ya mtu anakodi suti, anavalia, anaomba gari, anaweka mafuta, anaenda anafuata mwanamke kule. Sasa
Lakini mwingine mimi nimependa amesema kwamba inabidi umchunguze kabla hujaanza mahusiano.
ndio.
Kile kitu cha kwanza ambacho mtu mwanamume au mwanamke anachoangalia, lazima umchunguze yule mtu kabla hata hujaongea naye, vile anavyoongea, tabia yake, alivyosema yeye. Hiyo inamaanisha kwamba itakupa picha nzima, lakini sio kila mtu ambaye anaonekana nje ndivyo alivyo ndani.
Kwa hii ya kuonekana nje, unaweza ukichukua muda mrefu kumchunguza, ataambiwa arudishe ile suti ya watu na gari ya watu, alafu utapata ukweli wake.
Tabia ibadilike.
Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kutoa hoja wafanyaje?
Wale pale nawaambia tena, naona wanabatasamu. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako kama kawaida, na kama unataka kesho uwe mmojawapo kati yao walioko hapa, utaona tu ramani yetu hapo, utajua kesho utakuwa wapi, na wewe ukimbia kwenye kituo ya mabasi usimame utupate pale.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kutaka kujua mada ya kesho inasemaje, tuneni kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, watu wanafahamu nini juu ya makosa ya uhalifu mtandaoni? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Yaani watu wanakuwa wanatukana sana kwenye mitandao. Yaani inakuwa hata ile WhatsApp yenyewe ilivyoletwa, yaani sio maana kwa vile ambavyo imeletwa. Watu tunaitumia tofauti. Watu wanatukana tena sana sana kwenye kipindi sasa hivi cha uchaguzi, wanawatukana viongozi.
Kuachia mitandao kuwa huru na watu kutia mambo ya uhalifu kama picha za ngono, na maana tunapotosha kizazi chetu wa Afrika.
Mi napendekeza tu iwe hivyo, akataze au kama kufungiwa ifungiwe tu kabisa.
Kama hizi za matusi, mimi nilikuwa napenda yani sheria ifuate mkondo wake sana.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea?
Narudia tena nasema kwa wale ambao walishindwa labda kutazama kipindi yetu kwenye television, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaingia YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kama unataka kutoa hoja kwenye Facebook yetu, unaandika Minibuzz Tanzania, unatupata kama kawaida, unatoa hoja yako. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.